Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba aliyekwambia hakutaki mfanyie haya mambo matano, atakutaka tena na atakuganda kama ruba. Maisha yako ya mahusiano hayahitaji kila wakati unajihukumu, kila wakati unajijaji kama mtu mwenye makosa, mwenye matatizo. Kila wakati sasa unafikia hatua unaanza kuyaona mapenzi kama mzigo, kama changamoto, kama kikwazo, kama kitu ambacho kinakosesha raha hapa duniani. Nataka leo anza kubadilisha mtazamo juu ya mapenzi. Watu wengine wakiwa wanayaona mapenzi ni kama kitu ambacho lazima umgande mpenzi wako, lazima umfatefate mpenzi wako, lazima umnyime uhuru mpenzi wako, lazima umfuatilie na kufuatilia kila nyendo na hatua za mpenzi wako. Sasa nataka anza kubadilisha mfumo wa mapenzi. Mpenzi wako mpe uhuru, mpenzi wako mheshimu, mpenzi wako mpe nafasi, mpenzi wako wala usimsumbue, wala usimfuatilie kwa jambo lolote. Wewe pambana zaidi kuboresha maisha yako, zaidi kupiga hatua, zaidi kufocus kwenye mambo yako ya msingi. Sasa leo nataka nikupe mbinu na njia sahihi ambazo zitakusaidia ili kwamba yule aliyekwambia hakutaki basi mfanyie kitu ambacho ni zaidi ya jambo la kawaida ambacho kitamfanya sasa akutake tena tena kwa lazima na aanze kukuganda kama ruba. Kitu cha kwanza kabisa ni kumtengenezea usalama wa kihisia au kimhemko kwenye maisha yake. Ni kivipi? Kwanza usimpelekeshe wala usitake kumbadilisha, lakini pia mpe uhuru, give him or her a space to express his thought, feelings, desires without judgment. Yaani usifanye sasa aanze kama kujieleza, kama yuko mahakamani akitaka kuongea na wewe, yani kama mtu ambaye yuko chini ya ulinzi. Ukimfanya hivyo mpenzi wako, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi atakukimbia. Mpenzi wako anahitaji kwanza awe free kutoa hisia zake, awe free kusema jambo lolote, yani akupitilize kutoka kwenye ule urafiki au kutoka kwenye ule uchumba upenzi mpaka kwenye urafiki uliopitiliza. Na maana ana uwezo wa kukwambia kitu chochote. Sasa nikiwa na maana gani? Unapokuwa umemzoeza mpenzi wako kumpa uhuru, kutomjaji, kutomhukumu, kutomshurutisha, kutomnyima uhuru, ina maana atakuwa huru na atakuwa na amani anapokuwa upande wako. Lakini cha pili ni kuweka mambo yako kuwa rahisi na yenye ucheshi. Usiwe ni mtu ambaye uko serious sana. Maisha hayahitaji userious ule kupitiliza, kwamba unakuta umekunja sura, umenuna kila wakati. Ni sawa maisha muda mwingine ni magumu kwako. Ni sawa changamoto za maisha zinakupelekesha mpaka unakosa raha, amani. Lakini kukosa raha na amani ni chanzo cha wewe kutokuwa mfanisi hata kwenye biashara zako, kutokuwa mfanisi hata kwenye maisha yako, kutoweza kufanya jambo la msingi hapa duniani. Furahia maisha hata kama unapitia changamoto, furahia maisha hata kama unapitia vikwazo, furahia maisha hata kama unapitia magumu. Magumu wewe haujawa wa kwanza kuyapitia. Wapo watu wengi wameyapitia, lakini kupitia yale magumu wameweza kutengeneza kitu cha thamani hapa duniani. Na wewe magumu unayoyapitia leo yafanye kama njia ya kukuvusha na kufanya uwe ni mtu wa furaha sana hapa duniani. Lakini cha tatu, ili uweze kumfanya mpenzi yule aliyokukimbia, aliyosema hakutaki, hakutaki tena na kugande, ni kumpa nafasi aanze kukufukuzia. Unampaje nafasi? Kivipi? Kwanza usipanic, wala usiwe na wasiwasi juu yake, usipanic, usiwe na jazba, usiwe na hasira juu yake. Lakini kama ni mwanaume au mwanamke anapokuacha, acha kumfukuzia, acha kumfuatia mambo yake, acha kumpa nafasi hata moja kwenye akili yako. Hili linakuwaga ni pigo la msonobari ambalo linamgeuza yeye mwenyewe, anashangaa, anaanza mwenyewe kufikiria. Unajua, usipomfikiria mtu aliyokuwa umeshamtengenezea ile daily routine au tuseme mazoea fulani kwamba lazima huyu anipigie simu, anitumie message, afanye hivi. Sasa inapofikia hatua vile vitu au ile act ya kufanya hivyo anaizoea na anakiona kitu cha kawaida na anaanza kukipuuza. Kwa hiyo unapoacha, baadaye lile tatizo litaanza kumsumbua kwa sababu alishajicondition kile kitu. Anapoanza kukikosa Anaanza kujiuliza maswali, hivi ni nini kimetokea huku? Mbona mtu huyu alozoea kufanya hichi, mbona siku hizi hafanyi? Kwa hiyo kinamcondition yeye mwenyewe, anaanza kufuatilia na kutuma, kupiga simu ili apate taarifa ni nini kinaendelea, mbona alichozoea kukipata hakipati. Sasa hiyo itamfanya kama ni ex wako au mpenzi wako aliokupuuza, aliokuacha, aliyokudharau, aanze kupambana. Ndio maana hapo tunashauri unamweka pending, unamsitishia mawasiliano, unamdhibiti kwa namna yote asipate taarifa yote kutoka kwako, na hichi kitaanza kumtengeneza yeye sasa aanze kupambana ili aanze kukupa taarifa. Ni kama pigo lilikuwa kwako, sasa linamgeukia. Sasa cha nne ni kumpenda jinsi alivyo bila kuangalia uwezo wake wala udhaifu wake. Watu wengi kwa nini huwa wanajikuta kwamba ni mtu fulani hawezi akakupenda tena, hawezi akakuthamini tena? Kwa sababu amegundua hali fulani ya dharau, amegundua hali fulani ya mtu. Wewe unajaji mtu kulingana na status yake, mtu jinsi alivyo. Sasa lakini ukiwa unampelekea mpenzi wako, unamchukulia yule mpenzi ambaye sawa alikupuuza, lakini ukaanza kumjaji jinsi alivyo, bila kuanza kumjaji, bila kuanza kumlaumu, kumuona, yani kuanza kumhukumu na kumwambia hapana, wewe unakuwa hivi. Sasa unamchukulia jinsi alivyo, hata kama ni mwanaume au mwanamke mwenye hasira sana, mwenye matusi sana, mwenye nini, yani ukampuuza na ukamwona huyu ndivyo alivyo, wewe ukaendelea na maisha yako. Yeye mwenyewe sasa kule ataanza kupambana ili akurudishe, na huenda hiyo tabia iache, kwa sababu anaona bana, mbona anakuwa hivi, nakuwa mwenye hasira, nakuwa mtu mwenye jaziba, nakuwa mtu ambaye ni namtukana, lakini kama vile yeye ni halisivu kile kitu hakimpeni, hakimuumi. Kwa itafikia hatua vile vitu vibaya anavyokufanyia vigeuke sasa, vione kama mwenyewe ni kama anakukosea na atajirekebisha. Lakini cha tano ni usiwe mbabe, mgomvi, mwenye maneno na anaye panic. Kupanic ni chanzo cha kupoteza mwelekeo. Kuwa na maneno mengi ni chanzo cha kumkimbiza mpenzi wako. Hakuna mpenzi yeyote ambaye anahitaji maneno mengi, hususan watu hawapendi kujajiwa. Lakini pia ubabe na ugomvi ni kitu ambacho hakiwezi kaleta amani ndani ya nyumba. Hakuna mpenzi yeyote atakayetamani kwamba akirudi nyumbani tu maneno, oh, mara ulikuwa wapi, sijui mara nini, leo ulifanya hivi, matusi, maneno hayo yote ni mambo ambayo yamekuwa yakivunja ndoa za walio wengi. Sasa wewe leo nataka unayenisikiliza, unayefuatilia mafunzo yangu, anza kubadilika. Anza kuwa ni mtu ambaye ni mkimya, mpole, mnyenyekevu, ambaye huna mawa, huna paniki na kitu chochote kinachoendelea. Na hii itamcondition hata mpenzi wako aanze kuwa ni mpole na mnyenyekevu, na the end of the day mwanze kuwa ni njiwa wanaofanana ili mruke kwa pamoja. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe na mapenzi ya dhati na mwishi maisha marefu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.